Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imesema itaendelea kuthamini juhudi zinazochukuliwa na taasisi mbalimbali nchini za kutoa elimu ya kuwakinga wanafunzi na majanga yakiwemo ya baharini. Mkurugenzi Idara ya Michezo na Utamaduni Zanzibar, Ahmed Abdallah Musa, amesema hayo katika fukwe za Forodhani wakati akifungua mafunzo ya vitendo ya uokozi na usalama kwenye maji kwa wanafunzi kutoka skuli 6 za mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema wizara inatambua mchango unaotolewa na taasisi mbalimbali za uokozi nchini ikiwemo Panje na kuwasisitiza walimu kuwashajihisha wanafunzi kuitumia vyema fursa hiyo walioipata ili lengo la taasisi hiyo liweze kufikiwa.
Kwa kweli tukio hili ni tukio muhimu sana kwetu kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kuendelea kuwafundisha vijana wetu kuweza kujua kuogelea, lakini pia kuweza kuelewa zaidi usalama wanapokuwa katika bahari. Wanafunzi wetu wapendwa, hii ni fursa adhimu sana. Wanafunzi mpo wengi, lakini kama mlivyosikia katika awamu hii kwamba wanafunzi 1000 watapata mafunzo haya Unguja na Pemba. Sasa nyinyi mmekuwa na bahati ya kuweza kuanza leo hapa katika wilaya Mjini. Kwa hiyo kwanza tufurahie jambo hilo na tuwapigeni makofi sana Panje. Tunachoamini hili ni zoezi endelevu katika programu hii ya kuogelea. Nasi wizara kwa kuona umuhimu wake hili limekuwa ni somo sasa katika maskuli yetu yote, watoto wote watatakiwa wafundishwe kuogelea. Kwa hiyo fursa tuliyoipata hii tuitumieni vizuri. Ndugu walimu wenzangu, pamoja na kwamba tunao wanafunzi wetu na sisi tumepata fursa hii tuitumieni vizuri. Kuogelea ni swala muhimu sana. Wengine wamejifundisha tukiwa wadogo, tumejua kuogelea na tunaona umuhimu wake. Wengine wamejifunza kubwa. Elimu haina umri. Elimu haina umri, bado nafasi tunayo katika masuala ya kuogelea, na sisi fursa hii tumepata bure. Pale tuna wanafunzi wetu pale wanawafundisha watu kuogelea kwa siku shilingi 10,000 anafundishwa pale. Tunao wanafunzi wanafundisha. Tutumieni fursa hii vizuri, na sisi sasa tuje tuwe walimu kwa wenzetu wengine. Nadhani tunaona serikali namna inavyojitahidi katika kuhakikisha mambo mbalimbali mnaweza kuyapata wanafunzi katika maskuli yetu. Kwa hiyo tunafundishwa darasani, lakini tunakuja huku tunafanya kwa vitendo ili tuweze kuwa wanafunzi wazuri katika masuala mbalimbali ya kuogelea. Tufuateni zile nidhamu zote ambazo zitahitajika tunapokuwa baharini. Baharini kuna nidhamu yake wakati tunafundishwa. Ukiambiwa subiri, manake mwalimu anakuambia usubiri. Mkiambiwa sasa ingieni, tunaingia baharini kwa pamoja tutakaotakiwa kuingia. Tukiambiwa tutoke, manake tunatoka baharini. Tunashukuru sana taasisi ya Panje, na tumekuwa tunashirikiana kwa muda mrefu sasa katika kutoa taaluma hii kwa wanafunzi wetu na walimu wetu. Tunaomba basi mashirikiano haya yaendelee, na sisi kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tutaendeleza mashirikiano haya kwa kadiri ambavyo tutakuwa pamoja, na tutatoa mashirikiano ya hali ya juu, na kwa walimu wetu pia tutakuwa pamoja, tutawaona walimu wetu. Tunajua mnatumia muda wenu na mnatumia nguvu zenu kushirikiana na Panje pamoja na wanafunzi wetu. Kwa hiyo nanyi tunawaambieni asante sana, lakini bado tutakuwa na shukrani za zaidi kwenu, tutakuja kukaa pamoja na kuzungumza zaidi.
Naye mratibu wa mafunzo ya usalama na uokozi kwenye maji kutoka taasisi ya Panje, Haji Ali Haji, amesema taasisi hiyo imeona kuna umuhimu mkubwa wa kuwapatia mafunzo hayo wanafunzi kutokana na uelewa mzuri na kuwa na uwezo wa kuyatumia, kwani ndio wanaokumbwa na majanga yatokanayo na maji mara kwa mara.
Kipindi cha wanafunzi ni kipindi cha ni kwa tunaona kwamba ni watoto wadogo, na takriban yale mafunzo tukiwapatia wakati wapo wadogo yanakuwa ni endelevu, na zaidi kwamba hawa ni watoto wa skuli. Kwa hiyo pale skuli wanakuwa tunapata kwa ujumla na ni wengi, so tunapata wengi, lakini pia itakuwa ni sababu ya kuendeleza yale mafunzo katika zile skuli nyingine. Ingawa pia na mitaani pia tunafanya kazi nao, lakini zaidi tumeangalia skuli kwa sababu yatakuwa ni endelevu na walimu watakuwa wanaendesha mafunzo kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa.
Changamoto kubwa ambayo imejitokeza katika session za nyuma ni kwanza kuwapata hawa walimu ambao tungeweza kuwafanyia haya mafunzo au kuwapa mafunzo ya kuogelea. Ni kwamba miongoni mwa walimu walikuwa hawajiamini kwamba hawatoweza kufanya kazi katika bahari, lakini tukawaaminisha hivyo hivyo, na mwisho wa siku wamekuja, wameona kile ambacho kinafanyika, tumewapatia mafunzo na wako sawa. Changamoto nyingine ni kwamba wanafunzi ambao wanafundishwa haya mafunzo ya kuogelea ni kwamba wengine wanatoka skuli za mbali kabisa. Kwa hiyo wale inakuwa pia ni shida kuweza kufika hapa, ya kwamba wao kama mfano wanafunzi kutoka skuli ya Chukwani ama skuli za Kwerekwe, ina maana lazima wapate angalau ile kutoka kule waliko mpaka kufika sehemu ya mafunzo, ni kwamba wanachukua masafa marefu na lazima wapande usafiri ili mradi kuwafikia katika sehemu za mafunzo.
Nao wanafunzi hao wameshukuru taasisi ya Panje kwa kuwapatia mafunzo hayo, kwani hatua hiyo itasaidia kuzijua mbinu za kujikinga na majanga hayo pale wanapokuwepo kwenye maji na kuahidi kuyatumia mafunzo hayo kama yalivyokusudiwa.
Tumewapokea vizuri na tunaomba iwe endelevu. Nawaambia wanafunzi wenzangu wakipata fursa kama hii wasikatae waje, kwa sababu opportunity never come twice, hasa katika rika letu na watoto wadogo pia.
Tumejiandaa ili yani ikitokea tatizo lolote ili tuweze kujiokoa na tatizo hilo. Kwa hiyo ndo maana mkuu wa idara wa mafunzo haya ametusaidia sana kutuleta hapa ili tuweze kusaidiwa na kujisaidia wenyewe wetu.
Alikuwa tunapata hivi vitu kutoka kwa walimu wetu, zile skills zao tunazozipata ndio tulizokuwa tunajifunza. Lakini tunashukuru sana waliokuja kutudhamini kwamba mafunzo haya tumeyapata mengine mengi zaidi bila gharama yoyote.
Mradi wa usalama na uokozi kwenye maji unaoendeshwa na taasisi ya Panje chini ya ufadhili wa taasisi ya Monaco kutoka nchini Ufaransa umeshawapatia mafunzo hayo jumla ya wanafunzi 200 katika mkoa wa Mjini Magharibi, mkoa wa Kusini Unguja, na wanategemea kufikia zaidi ya wanafunzi 1000 kwa skuli za msingi na sekondari Unguja na Pemba. Ahmed Abdallah, Zenji Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.